Naomba kuuliza kitu.
Ndio.
Nini kifanyike ili kumaliza ugomvi ya mama wa kambo na watoto zao?
I see, alafu ni kuanzia muda eh.
Mimi nataka niseme
Yebisa bisa mama.
kitu kimoja, hata vita
Hata vitano.
Mhm.
okay, hata viwili. Okay, let me say one thing.
Eh.
Yeah, say.
Kwanza
Eh.
hapo shida inaweza kuanzia, ilianzia kwa nani? Kwa baba.
Mhm.
Kwa nini baba?
Mm.
Sumu kwa mtoto. Yes,
Mm.
Mhm.
sumu kwa mtoto, unaelewa?
Mm.
Mm.
Mpe kama kwa mfano mimi nikikuta wewe na mtoto, mwache yule mtoto nimlee, unaelewa?
Mm. Mm.
Mm.
Usinipe, usitengeneze tabaka la mama mtoto wangu, mwache mtu afanye nini, alee.
Mm. Yeah. Ale.
Na hata kama kukuwa kuna shida, mwache mama amdhibiti mtoto kwa namna yake.
Mm.
Tunaweka hizo vikwazo, ndio maana kunatokea hii shida,
Mm.
Aha. Ila shida nyingine ambayo iko ni kuna wazazi tu,
visumusumu, sijui nini nini nini. Kabla sijamsikiza kamanda.
kuna wamama wengine yeye huwa anamuona yule mtoto pale kama
Hiyo ni hulka yao. Kipingamizi au?
yani yes, yani
Competition sijui eh.
Wewe
uko unaona eh?
Si mwanaume mm.
competing with mtoto guys.
Sasa wao wanakuwa na masababu zao, anaona yule mtoto kama vile yani anakuwa anawaza vitu nyingi sana, anaona style kuwa pale, anaona style kuwa pale, labda ni mtoto ambaye yeye ndo amezaa na yule mama.
Vitu vingi. Hiyo ni roho mbaya.
Na ingine unakuta mtoto anapandikizwa na mama yake mzazi, labda kama yuko hai,
Ndio.
Mm.
Ukuta tu mama ni mzuri, huyo mama kambo ana.
mwambia sikia, yule mama akikwambia hivi asikutumetume, asikufanyishe makazi.
We lazima ufanye kazi.
Kwa sasa mtoto anajengewa kwamba nikifanyishwa kazi nateswa,
Ndio unateseka. No.
Yeah.
kwa anakuwa jeuri, anakuwa nini, uko naona anatengenezewa namna asimheshimu yule mama.
Yeah. Ndo sumsumu hizo.
Mimi nilipokea mgeni.
Jamani, ndo maana sometimes kuna ni kuolewa na mtu ambaye tayari wana watoto inakuwa changamoto kwa watu ya.
Na ushuhuda. Yes.
Ila kwa sisi wanaume tukuta mwanamke na mtoto hatunaga problem.
Shida iko kwa hapa.
Ni true. Ni kwa mwanaume kuwa na mtoto.
Yaani shida hapo ndio inakujaga. Na wale wamama wa pembeni wanajaza sumu kweli kwa hao watoto.
Eh.
Ulipokea mgeni wajuzi yule eh?
Mimi nilipokea mgeni.
Ehe.
No, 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 no.
Ehe.
Ah, yule alikuwa shemeji.
Mgeni tena.
Aligraduate darasa la 7 wakaja kwangu.
Ehe. Jamani.
Karibuni, njooni. Mimi napenda watoto lakini sasa kamekuja ni kama
Kazi.
Mm.
hakataki kazi. Sababu mama yake alimwambia usifanye kazi, ukifanya kazi unateseka. Sijui ni nini.
Mm.
Okay, wewe mtoto wa kike unakunywa chai unaacha kila kitu hapo.
Unaacha alafu usiambiwe.
Kwa nani? Usiambiwe kwa nani.
Na kwako alikuja yule mama yake mdogo au nani?
Mimi ni dada yake. Utafanya.
Ah.
Mm. Yaani siku hizi watoto hawataki kufanya kazi.
Utafanya.
Mwisho wa siku ilitokea nini?
You have to.
Thank you so much. Go. If you huwezi kufanya, ufuata misingi hapa nyumbani kwangu, nenda kakae huko kwa mamako ambako anakuambia usifanye kila kitu, wewe ni mtoto wa kike unatakiwa kujisimamia, utaachana na huyo mamako.
Yeah, you nenda kwako. Yeah, true.
Na alinyosha.
Siendi tena.
Aje tena.
Nikasikia tu salamu kule kwa nani iko Dakamila, siendi tena. Hey, bro.
Ndio inatakiwa kuwa hivyo.
We Kamila boyfriend tu anaosheshwa vyombo, ije kwa mtoto wa dada.
Ah, aje kwa mtoto, yaani mtoto tena atupelekeshe.
Kwa nini boyfriend?
Jamani. Ameshakuona kwamba unapelekesha, baby, naomba uoshe vyombo pale.
Nisikia anaongea naye na simu juzi.
Tukamtazame kamanda tafadhali.
Tumtazame kamanda.
Hey, nyie mnataka mniharibie uhusiano.
Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia Tatizo Yohana Mzumbwe, huyu ni mkazi wa Masoko mkoani Mbeya, kwa tuhuma za mauaji ya mama yake wa kambo ambaye anaitwa Mary Yohana mwenye umri wa miaka 61 aliyekuwa mkazi wa Masoko, na alimuua kwa kumkata na panga kichwani. Mtuhumiwa alitenda tukio hilo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2025 majira ya saa 2 za usiku huko katika kijiji cha Mapinduzi, kata ya Masoko, tarafa ya Isangati iliyoko katika mkoa huu wa Mbeya, na alimuua huyu Mary Yohana ambaye pia alikuwa ni mkazi wa Masoko na aliyekuwa mwenye ualbino. Kwa hiyo baada ya tukio hili huyu mtuhumiwa alitoroka, lakini kufuatia tukio hilo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya baada ya kuwa limeripotiwa lilianza msako mkali na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa majira ya usiku huko katika kijiji cha Mapinduzi, kata ya Masoko, kuhusiana na tukio hili akiwa amejificha huko. Kwa hiyo uchunguzi wa awali umebaini kuwa chanzo cha tukio hili ni mgogoro wa kifamilia kuhusu mashamba ambapo mtuhumiwa alikuwa akimshinikiza Mary Yohani ambaye kwa sasa ni marehemu akimtaka kugawa mashamba ya urithi yaliyokuwa yameachwa na baba yake baada ya kufariki. Kwa jambo hili marehemu aliliona, akaona kwamba kwanza si utaratibu wa kugawa mashamba hayo, na huyu mtuhumiwa alichokuwa anataka ni kuuza ili aweze kupata fedha kutumia tu katika masuala yake ambayo hawezi kusaidii familia. Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linatoa wito kwa baadhi ya vijana kuacha tamaa ya kujipatia fedha kwa njia zisizo halali, bali watafute fedha kwa uhalali na wasifanye matendo haya ambayo ni kinyume kabisa na sheria.
The Bantu, The Bantu.